Ukiangalia trendi ya ajali hasa mwaka huu hata na mwaka jana mwishoni, kumekuwa na ajali nyingi. Na ukiangalia hizo ajali, japo mara nyingine zile ripoti za wataalamu zinavyotolewa hazitolewi kwa ukamilifu wake kwa umma, lakini swala la overspeeding mara nyingi linakuwa ni moja ya sababu. Katika ajali 10 utakuta 7 mpaka 6 overspeeding inakuwepo. Kwa sababu lengo lilikuwa ni kuzuia speed ili tuzuie ajali, iwezeshwe ifanye hiyo kazi. Upo uwezo. Wataalamu wengi wa IT ukizungumza nao, hasa watu wa hivi vifaa, wanakuambia wana uwezo wa kuiprogram kile kifaa na kikafika a certain speed, hata ukikanyaga vipi gari haiwezi kuvuka pale. Sasa kama hilo linawezekana, kwa nini halifanyiki? Mzee nani bwana tulia. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, ifanyike namna lengo. Hatusemi VTS ni mbaya, lakini itumike kwa yale yaliyokusudiwa. Hili la kutumika minara, la kutumika kama economic sabotage, mkurugenzi unaliweza, unalimudu. Cha kwanza nafikiri department yako ya elimu kwa umma ifunge mkanda, watu waelimishwe. Kuna uwezekano kuna vitu vinatokea huko mtaani kwa sababu watu wana elimu ndogo na watu hawafahamu umuhimu au hatari ya kile wanachokifanya. Idara yako ya elimu kwa umma iongeze juhudi, ielimishe watu. Lakini kingine, wewe una watu wanaofanya uchunguzi, nyie ni serikali, mkono wenu ni mrefu. Wale wanaochezea hivi vifaa kwa makusudi, ikijulikana kwamba ni mmiliki kweli kahusika, apewe adhabu inayostahili. Tusiwe lenient, kwa sababu hii leniency hii ndio inayoumiza watu, watu wanakufa. Lakini pia ikionekana kwamba ni dereva ndio aliyegusa kile kifaa, ahukumiwe dereva. Isifike hatua kwa sababu tu una mamlaka ya kutoa adhabu, basi inatoka adhabu hata kwa asiyehusika. Kama kweli uchunguzi, kwa sababu sheria imetamka neno uchunguzi, utakapobaini mtu ametenda kosa atahukumiwa. Tuende na ile vitu viwili, tunahukumu dhamira na kitendo. Usihukumu mtu ambaye hajadhamiria wala hajatenda kile kitu. Kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nashauri, namna bora ya kuchagua hawa wazabuni iwe transparent, iwe shirikishi. Wazabuni, wewe unaweza ukasimamia zoezi kwa sababu wewe ndio baba yetu, wewe ndio LATRA, ndio mwenye mamlaka yake. Simamia zoezi, sio uchague, simamia zoezi. Apatikane mzabuni ambaye ana sifa, ana bei shirikishi, na kwa sababu ya nature ya hii biashara tunaamini kwamba wewe kwa mamlaka yako unafahamu zaidi kuliko wamiliki. Kuna vitu vingine wanatakiwa kusaidiwa tu, usikae mbali, waelekeze ni nini cha kufanya. Lakini kitu kingine pia ambacho nilikuwa napenda kushauri kwenye hiyo hiyo VTS, hakikisha vifaa vinakuwa na ubora.